Karibu katika jina la Yesu ili tukaweze kusikia tena neno la Mungu. Majina yangu ni APOSTLE NICODEMUS. Nataka tuzungumzie tena kipindi cha pili hiki, sehemu ya pili ya maana ya kuokoka na kukombolewa. Kuokoka, wale wamesikia sehemu ya kwanza nimewaeleza. Nataka sasa nikaingie sehemu ya pili nizungumzie vile Mungu alinisaidia mimi kufanya ukombozi. Mimi wakati niliweza kupata neema ya kuokoka, nilikuwa ni kijana tu mdogo, na tena mimi sikuwa na elimu ya kanisa, hata elimu ya nyumbani. Mimi si msomi sana. Nitawapa ushuhuda siku moja. Na wakati nilipata neema ya kuokoka, nilienda kwa kanisa ambalo liko sokoni na limekotesha nyumba. Kwa bahati mbaya, yule mwenye alikuwa amekotesha nyumba kanisa akakufa. Alipokufa tukapata mrithi, ndugu yake ambaye alirithi hiyo nyumba, ambaye alikuja na utaratibu mpya, naye akafunga nyumba kwa sababu tuko na rent, na tena hiyo nyumba ilikuwa inasimamiwa na mchungaji ambaye hakuwa tena anaruhusu kanisa lilipe. Alikuwa amejitolea kulipa rent, na tena alikuwa na uhusiano mzuri na marehemu. Sasa kanisa tulikuwa tu tunaenda kama kwetu, lakini bahati mbaya akakufa ghafla. Alipokufa ghafla, mwenye alirithi kwake ndugu yake alikuja akatoa notice siku moja, akasema tunataka kuipea hii nyumba, tunataka kuangusha tujenge ingine. Na aliposema hivyo tukadhania ni mchezo, alikuwa anamaanisha. Alikuja kesho yake, tulipata notice Jumapili, Jumatatu kanisa hiyo nyumba iliangushwa na watu wakatawanyika. Tulikuwa members zaidi ya 60. Na mimi sina ufahamu mzuri, nilikuwa wakati sina ufahamu mzuri wa neno la Mungu, lakini nilikuwa tuna moyo wa kufanya, lakini sina ufahamu kamili ya uongozi wa kanisa. Tena sikuwa kiongozi kanisani. Lakini kiongozi huyo wakati waliangusha kanisa, watu wakatawanyika, yeye naye alienda njia yake. Na mimi kwa sababu nilikuwa karibu na soko ya penye tulianzia kanisa, nikachukua baadhi ya penji nikaweka kwangu, na baadaye nikaweza kushindwa penye nitaenda kushiriki. Na kuna watu zaidi ya 8 ambao walikuwa marafiki wa karibu, tulikuwa tunakutana tukijadiliana hali ambayo imetupata. Na nilikuwa na rafiki mmoja wa nyumbani ambaye ni jirani. Alikuwa na shamba ambalo alikuwa la baba yake, alikawiwa, lakini akanunua mbali kidogo na shamba la kwao. Sasa akachenga penye amenunua na akaacha hilo shamba, na ilikuwa karibu na soko. Na ni rafiki wa nyumbani tu, but alikuwa ni mtu ambaye anamjua Mungu, maana alikuwa anashiriki na kanisa la marafiki. So tulikuwa tunakaa naye nyumbani akichunga ng'ombe. Yeye alikuwa mkubwa kwangu, lakini alikuwa tu rafiki nyumbani kama jirani, but tulikuwa na urafiki tu wa mtu na mtu. So nikaenda nikamwambia, nipe ruhusa niende kwa hiyo miti ya shamba lako la nyumbani, nifyeke kwa miti hapo nifanyie kanisa. Akaniambia, wewe unafanya kanisa kama nani? Nikamwambia tuende tuombe tu hapo, niko na watu ambao wanataka tuombe nao na wameshindwa mahali pa kuenda, maana si unajua kanisa lilipomolewa. Maana alikuwa tu jirani, anajua kwamba kanisa limepomolewa.
Hivyo akaniambia nguvu ni yako. Nikaenda nikaambia rafiki wawili watatu wenye tulikuwa karibu na yeye, nao tukafyeka. Katika hiyo nyumba, katika hiyo shamba tulikuwa na kanyumba katoko sana kanyazi. Tulikuwa na mzee ambaye ni jamii ya huyo rafiki yangu, na hakuwa na makao. Sasa akampea ajenge pale kanyumba. Kanyumba tu katoka, hata mtu mrefu kama mimi nikilala nitakiwa nikunje miguu, bure nafika mwisho. Sasa huyo mzee naye akafahamiwa na mapepo ya tutu. Sasa wakati nilienda kufyeka pale, nikafyeka fyeka na hao marafiki, imani kaniambia niombee huyo mzee, na nikaenda kumuombea. Wakati nilimuombea, kesho yake huyo mzee alikuwa sasa ameamka anatembea. Tutu ilikuwa imemkula mwili yote mpaka makalio hawezi kaa. Wiki moja haikuisha, wakati na kuja kuanza hapo sasa Jumapili ikanisa tunaanza kwa hiyo miti. Huyo mzee alikuwa anatembea na akakuja kanisani akawa mshirika na akatoa ushuhuda. Na sasa ikawa tumepata mshirika. Tulikuwa na benchi kama 4 ama 5. Sasa tukamaliza ibada na hizo benchi zetu tukaenda tukasimamisha kwa kona kwa hiyo hanyumba, kwa sababu tumepata mshirika karibu hapo. Nikakaa muda kidogo, nikaona hiyo ushuhuda huyo mzee kupona tutu, maana alikuwa amegonjeka tutu muda mrefu na watu wanajua na majirani. Hiyo uponyaji ya huyo mzee ikaleta watu wengine kanisani. Sasa tukaanza kuenda tu vile tuko, lakini hatuna mahali pazuri pa kushiriki. Siku moja huyo rafiki akaniambia anataka kuuza hiyo shamba yote, na ilikuwa zaidi ya eka 3. Nami nikaenda kwa ofisi yenye nasimamia kanisa yetu ya district, nikawaeleza changamoto zetu, maana walikuwa wanajua changamoto zetu, na hata hapo kwa miti walikuwa wamekuja wakatuombea, wakasema tuendelee. Lakini wale wenye walienda kina mchungaji huyo mwenye alikuwa mchungaji wangu, vile walienda hivyo hawakurudi. So wakaenda kanisa lingine. Hawa wakakuja wakatuombea tuendelee na kanisa. Tukaendelea, tukaendelea. Hatimaye huyu jamaa akaniambia anataka kuuza shamba yote. Nikaenda nikawaambia wakuu wakubwa wa district wa ministry ya kwamba hiyo shamba inataka kuuzwa yote. Nikawaambia kama inawezekana hata mnaweza kutusaidia tununue tu hata ka nusu plot, kama anaweza kutukatia ili tuanze kanisa pale. Lakini viongozi wale wakaniambia mpango wa maeneo yenu hiyo kanisa tuko na mpango, lakini ni kama pata miaka 5 hapa mbele, maana mipango yenye tuko nayo sasa tuko squeezed mpaka miaka 5 huko mbele ndio tutaweza kuangalia mambo ya huko kwenu. Na huyo anataka kuuza shamba yote. Sasa ikanibidi nikarudi nyumbani, na kitu ikaniambia enda uambie huyu jamaa kukatie plot moja. Nikaenda nikamuuliza, unaweza kunipa plot moja? Mimi si nimesema unipe plot moja, utupee plot moja tulipe. Akasema naweza kuwapea, maana ni kanisa sitaki niwafukuze. Nikaona hapa Mungu amekuja. Nilikuwa nyumbani na ndama moja ya ng'ombe yenye nilinunua ya kwanza mimi kununua mnyama. Nilienda nikauza hiyo ndama. Tukaelewana kwanza na huyu jamaa shilingi 11,000. Shamba iko bei kali wakati ule. Niko nazungumza mambo ya miaka 2000. 2000 mwezi wa 8. 2000 mwezi wa 8, hapo. So tukaelewana ploti moja hiyo 11,000. Ikiwa na miti kadhaa ndani. Naye tumeweka tu ndani. Nilikimbia nyumbani nikauza hiyo moro. Nikaiuza shilingi 5,500. Nikamwambia chukua hii kwanza tuandike agreement, na nikachukua.
Akachukua. So tukaandika agreement na akatupea mwezi mmoja tukiwa tumemaliza. Mungu alifungua milango na tukamaliza hiyo plot kwa hiyo period yake ya mwezi mmoja. Na baada ya hapo niliona vitu kadha wa kadha ikiniachilia huru. Na wakati nimeendelea, sikuwa najua tunafanya nini, lakini nilikuwa tuna hiyo roho ya kufanya. But wakati nimeendelea, nimekuja kugundua kwamba hiyo ndio ilikuwa sadaka yangu ya kwanza. Ilihamisha vitu mingi sana kwa jamii yangu. Imefanya mambo makubwa sana. Changamoto zimekuwa, mabonde tumepita, lakini Mungu hajaniachilia niangamie. Siwezi kusema nimefika sahi kwa sababu ya utakatifu. Nimeanguka na kuamka. Nimeanguka na kuamka. Lakini Mungu hajaniacha. Nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba wakati Mungu amekupa neema, wakati mwingine ukisikia kitu kinakuzungumzia juu ya kumtolea Mungu, ukiona mapungufu inakuja. Ukiona mapungufu inakuja, jua ya kwamba ni wakati wako wa kupanda kitu kipya katika ulimwengu wa kiroho kwa ajili ya wewe. Wakati Ana alikuwa katika madhabahu ya Shilo, wana wa Eli walikuwa wamejaribu. Eli alikuwa amezeeka na Mungu alikuwa anatafuta nabii, lakini watu walikuwa wanalala. Watu hawakuwa na habari ya kwamba kuna pengo ya nabii, hawakuwa na habari. Lakini Ana aliweza kufunuliwa, akajua ya kwamba yeye anataka mtoto ndiyo, lakini Mungu akamkujia akamwambia, mimi nataka nabii. Sasa tuelewane, nikupe mtoto na umfanye nabii. Ana akakubali. Alipokubali akamwambia Mungu, nipe nami nitakupa. Maisha ya Ana na historia ya Ana ilibadilika. Ukiona upungufu unakuja wakati ambapo wewe una uwezo mchache na unaona upungufu kwa mambo ya Mungu, jua ya kwamba hiyo upungufu ndiyo jibu la maombi yako. Upungufu wa wana wa Eli katika madhabahu ya Shilo ndilo lilikuwa jibu la Ana la kuondolewa utasa. Upungufu unaouona, inatakiwa ujue ya kwamba huo upungufu ndilo jibu la maisha yako. Ana alipofanya hivyo, akapata Samueli, akapea Mungu. Unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari kuanzia mstari wa 18 kuendelea chini, maandiko yanasema ya kwamba Eli akamwambia Ana, enda nyumbani na Mungu akupe watoto wengine warudi kwa nafasi ya Samueli wakuhudumie kule nyumbani. Mungu akapea Ana watoto watatu wa kiume na pindi wawili, akawa mama nyumbani na watoto watano, mmoja akiwa kwa madhabahu. Katika historia ya Ana, ilisungumusiwa vizuri, ikasemekana Ana ni mama ya nabii. Kwa ujumla alikuwa mama wa watoto sita kutoka kwa utasa. Ni kwa sababu ya nini? Alitumia pengo, alitumia pengo.
Pengo ambalo lilionekana mbele yake katika madhabahu, pengo lililokuwa mbele yake kwa madhabahu ya Shilo lilikuwa jibu la Ana. Nataka nikuambie mpendwa, ya kwamba pengo ambalo unaliona kwa watumishi wa Mungu, pengo ambalo unaliona kwa hiyo madhabahu yako, pengo ambalo unaliona watumishi wa Mungu wamepungukiwa, hilo pengo ni jibu lako. Ana alitumia pengo la madhabahu kukosa nabii kujaza pengo la kwake la kuondoa utasa. Tumia pengo, tumia pengo. Mapengo ambayo mnatuona tuko nayo ndiyo jibu la mapengo ya kwenu. Mimi nilitumia pengo. Wakati pengo lilipatikana, nyumba yenye walikuwa wamekodisha ikabomolewa, watu wakawa stranded, hawana mahali pa kuenda. Hilo pengo ndio lilifanya kanisa likapatikana, likatoka kwa rental likaenda kwa ploti. Na hiyo pengo wakati lilijazwa kupitia kwa hiyo kasataka ka kwanza katika maisha yangu, imefanya usawa wangu na maisha yangu imefika sasa. Mungu alifanya ukombozi, akakomboa watoto wangu wasifute bangi, akakomboa usawa wangu wasikuwe walevi, akakomboa maisha yangu nisikufe mapema, akanikomboa nisirudi kule kwa madhabahu ya jamii. Pengo, pengo. Daudi alipopakwa mafuta akaingia. Soma kitabu cha Wafalme, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 12. Wakati Sauli alikufa, na kitabu cha Samueli wa pili kuanzia mlango wa kwanza utaona hiyo mambo filiko. Wakati Sauli alikufa, Daudi alikuwa amepakwa mafuta, lakini akauliza Mungu, niende nianzie wapi? Mungu akamwambia enda Hebron. Alipoingia Hebron, kukakuwa na jamii inaitwa Wayebusi. Wayebusi wakamzuia Daudi asiingie Yerusalemu, akae katika kaestate kanaitwa Hebron. Lakini Yerusalemu ambayo ndio mji mkuu, Wayebusi walimzuia Daudi asiingie. Ako na mafuta lakini alisuiliwa. Daudi akasema, yule ambaye atainuka akaweze kuwapika Wayebusi hawa atakuwa komanda mkuu. Yoabu akainuka akaona pengo. Yoabu aliona pengo, akaona Daudi ako na mafuta lakini ako na pengo. Yoabu akatumia hilo pengo akapika Wayebusi. Alipowapika Wayebusi, Ahabu akapata cheo cha komanda mkuu wa Daudi. Alitumia pengo. Mungu akubariki. Katika sehemu ambayo inafuata, katika sehemu ya tatu, tutazungumza jinsi ya kubadilisha madhabahu saiti, tukaweze kuingia ndani sana, ukaelewe vizuri maana ya kuhani, maana ya madhabahu na maana ya sadaka yako. Mungu wa Israeli akubariki. Mungu wa Israeli akubariki. Narudia tena, Mungu wa Israeli akubariki. Usisikie hili neno utoke bure, ukuwe na ushuhuda katika maisha yako, ikabadilishe kumbukumbu.
Maana neno hili limebadilisha kumbukumbu yangu. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo.